طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ayuha almubarak wa ayatuha almubaraka, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako tulichokipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, dakika mbili tu tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abu Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha jaa Ramadan futihat abwabu aljanna wa ghulliqat abwabu an-nar wa suffidat ash-shayatin. Allahu akbar. Asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo kwamba iliyo safi kabisa, na asli ya hadithi inapatikaniwa katika sahih mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kutokamana na hadithi ya Abi Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi unapokuja mwezi wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo yote na inafungwa milango ya moto yote, na mashaitani wabaya wote wanakula minyororo na wanafungwa, ili Muislamu awe mwepesi apate kuzidisha khairi zake na apate kujikaribisha zaidi na zaidi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, apate kuipata pepo ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ambayo milango yake iko wazi kwa masaa 24 na iko tayari kumpokea yule ambaye kwamba anayetaka kupokelewa katika msimu huu wa Ramadhani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukariria mambo matatu haya katika hadithi hii fupi ili kututia moyo mimi na wewe tupate kuikimbilia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ardhuha as-samawati wal ard, pepo ambayo kwamba upana wake ni upana wa mbingu saba na ardhi saba. La ilaha illa Allah. Je, tumeiandalia na maandalizi gani pepo hiyo kwa ajili ya kuitafuta na kuikimbilia? Bila shaka kila mmoja ana jawabu lake, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kuwa milango ya moto imefungwa ili tupate kuwa na moyo na tupate kuwa wepesi vile vile kutokamana na kuikimbilia khairi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila khairi na atubarikie katika masiku haya na atutakabalie funga zetu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده رحمة